Ulaya ukikanyaga ni mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio wale wanajimilikisha maeneo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta mtu ana majini yake, anawahi eneo, anajimilikisha lote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anamiliki maeneo yote.
Amen.
Aliitii jina la Yesu ila anamiliki maeneo yote.
Yote.
Ni mwivi.
Mwizi.
Mwivi aji ila aibe, achinje na kufanyeje? Na kuharibu.
Ndio.
Yule mwivi akifika, cha kwanza ni kujimilikisha maeneo. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Maana anakanyaga kiuchawi, anajimilikisha, anajimilikisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakulaza wewe ambaye unao uhalali wa kumiliki kihalali kwa mamlaka ya Yesu.
Amen.
Leo unarejesha ile mamlaka, unarejesha nafsi yako, unarejesha nyota yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unarejesha nyota ya miguu, unarejesha nyota ya nyayo, mamlaka ambayo Yesu alikupa kwenye nyayo zako unarejesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema narejesha nyayo zangu, narejesha mamlaka kwenye nyayo zangu, ili nitakapokanyaga nipamiliki, maana Bwana amesema zitakapokanyaga nyayo za miguu yangu amenipa kumiliki, na nyayo zangu zimekanyaga kwenye mtaa wangu.
Narejesha nyayo zangu, narejesha mamlaka kwenye nyayo zangu, ili nipamiliki. Maana Bwana amesema nitakapokanyaga nyayo za miguu yangu amenipa kumiliki, na nyayo zangu zimekanyaga Kwenye mtaa wangu.
Hapo kwenye mtaa unaweka jina la mtaa unapokaa.
Amen.
Unaweka jina la frame uliko kodi frame pale.
Amen.
Unaweka jina la ofisi ulikoajiriwa.
Amen.
Unaweka jina la wilaya ulipo.
Amen.
Unaweka jina. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yangu umenipa kumiliki.
Amen.
Nyayo zangu zimekanyaga Chalinze, umenipa kumiliki. Nyayo zangu zimekanyaga Zanzibar, umenipa kumiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utashangaa watu wanakuona, utashangaa unaanzisha biashara inastawi. Kwa sababu gani? Kila siku unaomba, kila siku unakomboa, kila siku unavuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Anasema tangu jangwa hili na mlima huu, yani unajimilikisha kieneo.
Amen.
Wenzako wanakuovertake kichawi, wanaenda wanamiliki, na wewe unatakiwa ufanyeje? Wanyang'anye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapokonye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyayo zako zimefungwa ili usimiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu ameshasema utakapokanyaga nimekupa kumiliki. Wanachokifanya ukikanyaga hivi, wanachota mchanga kwenye nyayo zako, wanaenda kukufunga ili usimiliki chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au umiliki kadogo, useme Mungu ameniumbia na kadogo. Mungu amewapa eneo kubwa tangu jangwa mpaka kwenye milima fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukiona unamiliki kadogo useme mimi Mungu hajaniumbia kadogo. Mungu wetu ni wa mambo makubwa makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ni mambo makubwa makubwa.
Amen.
Maana yeye baba yetu ndiye muumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye muumba mbingu na nchi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo nchi aliyoiumba anasema tukiikanyaga ametupa kumiliki.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo anayemiliki kinyume na halali ni mchawi.
Amen.
Anamiliki kinyume na halali, Freemason anamiliki kinyume na halali. Kwa hiyo kama anamiliki kinyume na halali, tunatumia ile mamlaka tuliyopewa na nani? Na Yesu. Au mbembelezi shetani. Bwana Yesu asifiwe. Au mbembelezi mshirikina au mchawi kwamba ninaomba, ninaomba.
Amen.
Unamnyang'anya, unaingia kwenye maombi unamnyang'anya, maana amemiliki kinyume na sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hajamiliki kihalali, ni mwivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani?
Amen.
Amekuibia nyayo zako, amekufunga nyota ili usimiliki, yeye amiliki kupitia nyota yako. Kwa hiyo aumbembelezi kwamba naomba uniachie, naomba unisaidie, naomba. Unamnyang'anya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchawi ni ndugu, unanyang'anya. Mchawi ni jirani, unanyang'anya. Mchawi ni rafiki, unadanganya. Bwana Yesu asifiwe. Mchawi ni bosi wako, amekumiliki nyota. Ukiingia kwenye ulimwengu wa roho, wewe unapiga sehemu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni bosi kitamlamba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kaka yako, ni mjomba wako, ni mtoto wako, maadamu amekuibia nyota yako, unaharibu.
Amen. Amen.
Angalia, nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, ili kubomoa, ili kuharibu na kuangamiza, kujenga na kufanyeje? Na kupanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu angalia kitabu cha Yoshua sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 15. Yoshua sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 15. Yoshua sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 15. Tufike wote, ufuatilie, usije ukasema nasoma ya kwangu kichwani. Usije ukasema anatudanganya huyu, ana Biblia yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nisome kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 13.
Yoshua sura ya tatu.
Sura tatu.
Sura ya tatu. Sura ya tatu Yoshua mstari wa 13 hadi wa 15. Tufike wote mahali pale, jicho lako litazame pale.
Amen. Nisome kwa msaada wa Bwana. Itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukuao sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika maji yale yashukayo kutoka juu, nayo yatasimama kama chungu. Hata ikawa hao watu watakapotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani waliolichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliochukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliochukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Unaona mamlaka ya nyayo sasa. Hawa makuhani waliolichukua sanduku la agano, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyayo zao zilipokanyaga katika mto wa Yordani ulikauka. Walikanyaga kwa nini? Kwa nyayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani?
Amen.
Wamelibeba sanduku la nani? La Bwana. Na wewe sanduku la Bwana sasa hivi limeshaingizwa kwenye ulimwengu wa roho, liko kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Liko ndani yako. Hilo ni sanduku la Bwana, ni Roho Mtakatifu yuko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo sanduku la Bwana ni Yesu mwenyewe yuko ndani yako, ulimpokea pale ulipookoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe umelibeba sanduku la Bwana hapo ulipo.
Amen.
Ukikanyaga kwenye mto, ehe, unapita. Ukikanyaga kwenye milima unapita. Ukikanyaga katikati ya wachawi unapita. Unakanyaga kwenda kununua biashara unapita.
Amen.
Unaenda kujumua unapita. Nyayo zako, maana umelibeba sanduku la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyayo zao waliolibeba sanduku la Bwana walipofika kwenye mto Yordani wasingetoboa, lakini nyayo zao zitakapokanyaga wamepewa kufanyeje? Kumiliki. Haleluya. Wamelibeba sanduku la Bwana, na wewe umelibeba sanduku la nani? La Bwana. Sanduku la Bwana ni Yesu.
Amen.
Ukiwa na Yesu ni sanduku la Bwana.
Amen.
Ukiwa na Roho Mtakatifu ni sanduku la nani? La Bwana. Ukiwa na neno la Mungu ni sanduku la nani? La Bwana. Ili neno ni sanduku la nani? La Bwana. Kwa hiyo chukua ili sanduku la Bwana ulibebe ukavuke ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe. Ukavuke Yordani kuanzia sasa. Kuanzia sasa ukavuke Yordani. Nyayo zako zimetiwa nguvu, zimetiwa nguvu, na wewe umelibeba sanduku la Bwana kwa njia ya imani, umelibeba sanduku la Bwana. Kwa hiyo unavuka ng'ambo ya Yordani sasa. Ukikanyaga maji yanafanyeje? Yanakauka kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Komboa nyayo zako ili upate kufanyeje? Kumiliki. Komboa nyayo za miguu yako ili ufanyeje?
Amen.
Kupata kumiliki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo walipokanyaga kwa nyayo zao maji yakakauka, wakapita, wakanyosha, wakaenda ng'ambo.
Amen.
Pasipo Roho Mtakatifu wasingefanyeje? Wasingevuka. Pasipo na sanduku la Bwana wasingefanyeje?
Amen.
Wasingevuka. Kwa hiyo na wewe unavuka. Haleluya.
Amen.
Unavuka. Kuanzia sasa unavuka. Mwaka huu unavuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaka huu unavuka. Mwezi huu unavuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla mwaka hujaisha unavuka. Kwa sababu gani? Nyayo zako umegundua kwamba zina nguvu. Kwa hiyo utakapokuwa unatembea unatangaza ushindi. Utakapokuwa unalima unatangaza ushindi. Utakapokuwa umeajiriwa unatangaza ushindi. Utakapokuwa umefanya biashara yako ndogo ndogo au kubwa unatangaza ushindi na unapenya. Kwa sababu gani? Unalo sanduku la Bwana na nyayo zako zinayo mamlaka. Mamlaka uliyopewa na nani?
Amen.
Umepewa na Yesu, Muumba mbingu na nchi, ndiye aliyekupa hiyo mamlaka.
Amen.
Hujapewa na mganga wa kienyeji, yule na masharti.
Hujapewa na shetani. Yeye ana masharti. Yeye sharti lake ni kutumia mamlaka aliyokupa, ni kutambua kwamba nimepewa mamlaka, ni kutambua kwamba ninalo sanduku la Bwana ambayo ni Roho Mtakatifu yuko ndani mwangu.
Amen.
Kwa hiyo unapokanyaga unasema na penya, toka na ilizi zako, toka na uchawi wako, toka na majini yako, unatangaza kupenya.
Amen. Amen.
Wewe jirani mchawi unaniibia wateja kiuchawi, nasema unaondoka, unamtangazia hivyo, unasema nifiche, nipishe, nipishe, nimebeba Roho Mtakatifu, nipishe, nipishe, nimebeba Roho Mtakatifu, nimebeba sanduku la Bwana, nimebeba nguvu za Bwana, nimebeba umiliki, nimebeba nyayo, nimebeba mafanikio, nimebeba kumiliki.
Amen. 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 Amen.
Nyayo zangu zimekanyaga hapa Arusha, nyayo zangu zimekanyaga hapa Pwani, nyayo zangu zimekanyaga Singida, umenipa kumiliki, zimekanyaga kwenye shamba hili, zimekanyaga soko hili, zimekanyaga kwenye wilaya hii, umenipa kumiliki. Nami natangaza kumiliki, unawatangazia, unawatangazia usiku, unawatangazia mchana, unatoa hiyo mamlaka. Usikae kimya. Ukiwa nyumbani mwako unatangaza kwa njia ya maombi, ukiwa kwenye biashara yako unatangaza kwa njia ya maombi.
Amen.
Ewe wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, na wewe haukuwe na kimya, unatangaza wewe mwenyewe, unamiliki, unamiliki, unakwenda ng'ambo.
Amen.
Umerudisha sana nyuma, umeibiwa nyayo, unaingia kwenye maombi. Hebu tuingie kwenye maombi sasa, tukarejeshe nyayo zetu, tutangaze pale unapofanyia biashara, pale pale unapatangazia, unapofahamu jina kwenye ule mtaa ulikojenga frame zako, unakofanyia biashara zako, unapajua jina lako, unalitangazia sasa ile eneo kwamba umenipa kumiliki, nimekanyaga nyayo zangu mahali hapa. Bwana umenipa kumiliki, nyayo zangu zimekanyaga mahali hapa, umenipa hapa kumiliki, umenipa kumiliki eneo hili, umenipa kumiliki kwa nyayo zangu, nyayo zangu nazitia mamlaka, umenipa kumiliki eneo hili, umenipa kumiliki mashamba, umenipa kumiliki mashamba. Tangaza, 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 tangaza. Umenipa kumiliki mtaji, umenipa kumiliki afya, afya yangu iliyoibiwa, wewe naimiliki tena, naimiliki tena, biashara yangu iliyoibiwa naimiliki tena kwa damu ya kondoo. Yule mwivi aliyeniibia shamba, yule mwivi aliyeniibia nyota, leo namnyang'anya kwa damu ya kondoo, namnyang'anya nyota yangu, namnyang'anya fedha zangu, namnyang'anya watu wangu, namnyang'anya leo, namnyang'anya leo.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ameniibia nyota yangu leo, namnyang'anya kwa damu ya kondoo. Ameniibia mashamba yangu, ameniibia wateja wangu, leo namnyang'anya kwa damu ya kondoo, namnyang'anya leo, namnyang'anya leo kwa damu ya kondoo, kwa damu ya kondoo.
Yesu wangu, Yesu, damu ipite, mwili wa damu
Hebu wanyang'anye mali zako, wanyang'anye mali zako. Ulipewa na Bwana ili umiliki, ulipewa na Yesu ili umiliki, ulipewa Mungu mbingu na nchi alikupa ili umiliki, lakini haumiliki chochote. Ni kwa sababu gani? Wamekuotea kwa njia ya wizi, wamekuotea kiuchawi. Hebu wanyang'anye, nyang'anya, nyang'anya vitu vyako. Wadai, wadai, wanyang'anye kwa nguvu. Si ombi ni mamlaka, si ombi ni mamlaka.
Yesu wangu,
Raka paseke pashete, raka marabasata, rika marabasa barabashata, riko shaka marabasata, ayo yando kuni rabasata, riko shaka marababa, yake marabasa barabashata.
Yesu wangu,
Unamiliki, unamiliki juu ya nchi, unamiliki juu ya nchi.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Mguse, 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 mguse rabashaka barabasata, rika marabasa barabasata. Omba, simama, simama. Unaombaje nyayo zako zitiwe nguvu?
damu ya Yesu,
Omba, umesimama, unakaa nini sasa?
moto, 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 moto,
Huu ni wakati wa vita. Amelaaniwa yule aifanyie kazi ya Bwana kwa ulegevu.
Yesu, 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 kwa jina la Yesu,
Simama kwa miguu yako, simama kiumawima, simama. Uwe hodari na moyo mkuu, uwe hodari wa kumiliki, usilete uvivu, uzembe. Ninamiliki mtaa, namiliki mashamba yake, namiliki viwanja kuanzia sasa. Nyayo zangu zimekanyaga. Nimepewa kumiliki, ninamiliki kiwanja, namiliki shamba, namiliki nyumba, namiliki gari, namiliki uchumi, namiliki pikipiki, namiliki maduka, namiliki biashara ya jumla na rejareja.
Kwa damu ya Yesu,
Raka barabara, nyota yangu narejesha, nyota yangu narejesha, narejesha nyota yangu, narejesha nyota ya kumiliki, narejesha uchumi wangu.
Yesu.
Raka barabara.